Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera umemkabidhi nyumba Judith Richard, mama mzazi wa mtoto aliyekuwa na ualbino Asimwe Novath, aliyetekwa Mei 30 mwaka huu na kuuawa kikatili.
1, 2, 3, makofi.
Ni shamra shamra za uzinduzi wa kumkabidhi nyumba Judith Richard kama sehemu ya kutimia kwa ahadi ya Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Kagera ya kumpoza machungu mama huyu.
Tafadhali nyumba inafunguliwa.
Akielezea hatua za kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hiyo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera, Farisi Buruani, amesema kuwa nyumba hiyo imekamilika na imegharimu zaidi ya milioni 12.
Wako wadau walitupa fedha kwa maana ya pesa ya kuwezesha ujenzi, lakini wako wadau ambao walituwezesha vifaa. Lakini tulichokifanya katika ujumla wake ilikuwa ni kuiunganisha thamani ya vitu vyote, vifaa na pesa. Kwa hiyo kwa ujumla wadau wote waliotuchangia vifaa na waliotuchangia fedha, jumla ya kiasi kilichopatikana kilikuwa ni shilingi 12,792,000.
Mmejinyima mkaona mtimize ahadi hii mlioitoa mbele ya wananchi wa Kamachumu wakati mnazika binti yetu aliyetwaliwa kwa ukatili mkubwa uliofanywa dhidi ya Asimwe. Nawapongeza sana kwa moyo wenu wa kujitoa, lakini pia niwapongeze sana kwa kujenga hisia mbalimbali kwa vijana wengine. Ningependa waige mfano wenu.
Familia ya Asimwe Novath imewashukuru Umoja wa Vijana UVCCM na wadau wote kwa ujumla waliojitokeza kuunga mkono juhudi za ujenzi wa nyumba hiyo. Baadhi ya viongozi wa siasa na watu wenye ulemavu wameendelea kukemea kitendo hicho na kuwataka wananchi kushirikiana kuwalinda watu wenye ualbino.
Ninawashukuru sana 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 wote ambao wameweka mkono wao kuweza kuendelea kutufariji na wote ambao walifika kuweza kutufariji kwenye msiba wa mjukuu wangu. Ninawashukuru vijana wote wa CCM, Farishi ambaye ameweza kusimamia hii zoezi kuweza kukamilika.
Amenifariji sana. Alikuwa akinipigia simu ananifariji. Sasa juzi kaamua kunipigia simu kwamba anakuja kunikabidhi hii nyumba, na ni kweli nikaja na mimi nikafika. Kweli amenikabidhi nyumba, nimeiona. Na washukuru sana mlioweza kuchangia. Na washukuruni sana, asanteni.
Yaani hili jambo ulisikie kwa mtu mwingine, yaani sio CV. Kwenye CV yako wasiandike mambo kama haya. Basi na mimi nikasema, na nashukuru nilikusikia umekwenda Mbale ukaenda kuanza zoezi hili. Afire ayebeka chonka simu yanga ugiraki yanga kwebeka. Kwa hiyo ili mkumbuke Asimwe, tendeni matendo mema. Kiongozi pale wa watu wa Nyaurubino, lakini hata kiongozi wao mbunge wao bungeni yupo Bi Keisha, alikuja hapa kafika mpaka nyumbani, lakini amekuwa akilalamikia swala hili na kila mara ananiuliza hatua zinazoendelea, na mimi namjulisha, na yuko online, hata wanaojenga hao amekuwa akiwapigia simu.
Kwa hiyo tuombe sana, tushirikiane kwa pamoja kulinda watu wenye ulemavu, hasa watu wenye ualbino. Tunapoona watu wanafanyiwa vitendo vya kikatili namna hii, hebu tuumie wote na tulaani wote na tuweze kushirikiana kutoa taarifa mapema ili tuone tunafika wapi kwa kukomboa hiki kizazi.
Sasa utayafanya hayo unayoyafanya, lakini ujue kabisa kwamba ipo siku utapita. Jiulize huko unakoelekea, kama tukilipwa sawasawa na matendo yetu, tendo kama hili utalipwaje? Na majuto ni mjukuu, na ninaamini waliohusika na jambo hili hapo walipo hawawezi kurudisha hiyo picha nyuma, lakini naamini wanajuta kwamba laiti tungelijua Asimwe ni wa namna hii tusingesubutu.
UVCCM wamemkabidhi cherehani Mama Asimwe kwa ajili ya kujiingizia kipato, huku jeshi la polisi mkoani Kagera likiahidi kuimarisha ulinzi kwa mama huyo. Nikiripoti kutoka Muleba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.